Wanaume, kidume kweli atarespond. Mada hii ni kwa ajili ya kidume aliyekamilika. Unajuaje kama umekamilika ama la? Tucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, ama tembelea barua pepe zetu na uliza swali hili nasi tutakujibu. Mwanaume wa kweli unahitajika uwe fundi uwanjani bana. Jua kupiga chenga, piga kona za kutosha mpaka waanze kulalamika. Kumbuka kufunga magoli zaidi ya matatu, hakika utaleta heshima kubwa. Mwanaume lazima utambue mwanamke yupo tofauti sana kimapokeo ya kimapenzi. Mwanamke anaweza kutumia hata lisaa moja kuamsha hisia zake endapo utashindwa kumnyegesha vizuri. Sikia nikwambie, unajisikiaje? Unatumia dakika 3 tu, kidume chali na mwanamke bado yupo kavu. Wanawake wao huchukulia kama starehe, hivyo huwa wanafikiriaga sana lile tendo baada ya kumalizika. Kwanza lazima aanze kumfikiria muongozaji mkuu ambaye ni wewe, Chief Director. Vipi performance yako kwenye game? Vipi performance yako kwenye tendo? Wanajiulizaga maswali mengi, mbona amechukua muda mfupi? Yanataka tu kupisi ndo anaacha tena, yupo hoye. Anyway, nisimchoshe, hana hata ladha wala sijisikii raha yoyote nikifanya naye, wala hajui kuniridhisha. Hayo yote ndiyo yatakuwa mawazo yake baada ya performance yako mbaya ya kushindwa kumsugua vizuri. Ila endapo ukifanikiwa kumpepeta vizuri, basi utakuta anakuwazia hivi, hakika huyu mwanaume ana nguvu, alafu achoke haraka. Yaani kanifanya nimwage zaidi ya mara moja. Yaani kweli leo nina bahati, ananiridhisha sana, siwezi kumwacha kwa raha hivi ninazozipata. Mwanaume mtundu sana huyu, mpaka naogopa kumtazama. Hivi unajisikiaje kidume? Huwa unawaziwa hivyo tena wanawake walivyo, ukifanya bora lazima atakulopokea tu, kwa wewe ni mtaalamu. Ila kama ukiona hajakwambia na ukamuuliza ndio akajifanya anakwambia, ujue mzee, yaani una 5.00%. Hapo ndipo unashangaa mwanamke anaweza kumtafuta atakayemridhisha vizuri. Kwa upande huo, na wewe utabaki hivyo hivyo kujiridhisha na hutoweza kuridhisha wanawake utakaokuwa nao. Unachotakiwa kufanya, jifunze kuanza kutambua udhaifu wako uko wapi, na ukishajua anza kufuatilia. Nenda ukatibiwe mapema ili ulete heshima kwenye ndoa yako, au soma makala kama hizi, video kama hizi ambazo zitakuelimisha vizuri. Kwenye chaneli yetu hii ya Funguka na Mimi tumekuandalia mada mbalimbali ambazo zinaweza zikakuokoa na kurudisha heshima ndoa yako. Jifunze siri itakayokufanya uweze kufikisha mwanamke wako kileleni, namna ya kuongeza muda wa kufanya tendo la ndoa, kuuza uume wako kwa mazoezi tu ili uguse panapotakiwa, na mada nyingi nyingi ambazo zitakuwa na majibu kwako. Ila leo tumekuandalia sehemu 3 za moto ambazo ukimshika mwanamke wako hatakusahau milele, utabaki kwenye akili zake. Hata kama mkiachana, itakuwa ni alama ambayo inaweza kukusaidia kurudisha majeshi. Kabla tujaanza sehemu ya kwanza, hakikisha umebonyeza alama ya kengele na yenye neno subscribe. Kabla sijakutajia sehemu 3 hizi, ni lazima ujue kuwa mwanamke ili afurahie ushujaa wako kitandani, mfanye kwanza akuamini, awe ana furaha na wewe, sio kwa mtu wa kero na maumivu kwake. Aisee, hizi mbinu 3 Zitabaki kuwa hewa tu, wala hatofurahi hata kidogo. Mpe love attention, awe huru nawe, hapo utafanikiwa kabisa. Wanawake wengi huwa wanapataga raha sana endapo masikio yao yakiwa yanachezewa kimahaba, yaani uwe na ufundi wa kulambalamba, jaribu kuyanyonya na kuyapiga busu, basi hapo ndo utachanganya fahamu zake kabisa. Inachopasa utumie ulimi wako ipasavyo kwa kuutembeza sehemu za ndani ya sikio, uchezeshe kama nyoka anavyochezesha ulimi wake. Basi hapo bila shaka utafanikiwa kuamsha hisia za kigeni ambazo huwa ni mara chache kujitokeza kwao. Clitoris. Hii sehemu huitwaga kinembe ama uke. Ni sehemu ambayo ukipata nafasi ya kuichezea basi nenda kwa ustadi wa hali ya juu. Usiwe mtu wa papara wa kupapasa na kupita. Kuna namna tofauti tofauti za kuchezea sehemu tamu kama hii. Unaweza kutumia vidole vyako na ukachezesha kwa ustadi, ulimi au lips za mdomo. Pia unaweza tumia mkongojo wako kupasugua vizuri kwa kutoka chini kwenda juu, basi utakuwa umefanikiwa kuchanganya akili zake na kukuona wewe ni mtaalamu wake wa kukidhi haja zake, maana anaweza akapisi zaidi ya mara tatu, yaani akamwaga zaidi ya mara tatu, kitendo ambacho kitamchanganya sana akili yake. G-spot. Pengine masikio yako si mara yako ya kwanza kusikia neno hili. Basi kama umesikia sifa za G-spot, basi mimi ndo naenda kukazia zaidi. Wanawake wengi huwa wanateseka sana endapo wakampata mtu ambaye anapajua kupafekenyua vizuri hii sehemu. Huwaga hii sehemu inawachanganyaga sana akili. Endapo ukiwini kupatafuta, aisee, hutoacha, hautaondoka kichwani kwake. Unajua nini? Ukipafanyia ufundi wa kutosha hapa, basi mwanamke huyo anaweza kufika kileleni zaidi ya mara tatu, hata mara nne, mara tano kwa muda huo. Yaani hata kama una tatizo la kumaliza haraka, ukifanya hivi itakupa heshima kubwa na itakuwa imekusaidia. Sehemu hii iko ndani ya uke, si rahisi kuipata, ila ufundi wako tu ndio utamfikisha na utafanikiwa kukigusa. Kufanya kama unaingiza kidole kwenye uke, ingiza kidole chako mpaka ndani taratibu, na ukikunja ishara ya kumwita mtu kwa mahaba. Nadhani unaelewa. Basi ukifanya hivyo utamfanya mwenzako alalamike na kudeka kimahaba mpaka ataanza kukojoa mzee. Acha tuishie hapa. Hii ni Funguka na Mimi. Tumekuandalia mada kemkem za moto moto zenye kujenga na kuujenga uhusiano wako, na mada tofauti tofauti ambazo zitakupa nguvu ya kupambana kimaisha, mahusiano yako, kielimu na kila kitu kinachokuzunguka wewe.